Kwanza, tarehe 18 na 19 pale Dodoma, chama chetu kilifanya mabadiliko ya katiba. Moja katika ajenda tulofanyia mabadiliko ni utaratibu wa kupata maoni ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi juu ya viongozi wetu ambao Mungu akipenda na kama kawaandikia watatuwakilisha katika uchaguzi wa dola. Kulikuwa na malalamiko mengi kwamba wachache wanaachagulia wengi na wengine wanakuwa hawana nafasi. Chama kikasema tuongeze wigo wa kupata maoni. Na hapa, ndugu mgeni rasmi, sisi kama sekretarieti tukiongozwa na mwenyekiti wetu, sisi tumeapa kutenda haki. Na niwakumbushe viongozi wenzangu, maana tumesikia imekuwa kuna fitna kweli kweli, kumekuwa kuna madalali wengi hususan Dimani. Na Chama cha Mapinduzi, kila mwana CCM ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ana haki ya kugombea nafasi yoyote. Tumezungumza na tunasisitiza wakurugenzi wetu wa uchaguzi, kuanzia katibu wa mkoa, wilaya mpaka majimbo, watende haki kwa wanachama wote wote kabisa. Hakuna mtu aliyetumwa na Dr. Mwinyi, hakuna mtu aliyetumwa na Dr. Samia. Wote wanagombea kwa utashi wao. Dr. Mwinyi ana nafasi zake 10, kama anakutaka atakupa. Dr. Samia ana nafasi zake 10, kama anataka atakupa. Wao kwa wanachama wote kwao ni sawa. Ndio maana mchakato wao ndo wanaozidisha wajumbe ili mchague. Chama chetu hakina ubaguzi wa rangi, ukabila, ukanda wala udini. Wote madam wana sifa za kugombea ndani ya CCM wana haki sawa, awe Mmakonde, awe Mtumbatu, awe Mshirazi, awe Mdengereko, awe Muhindi, awe Mwarabu, madam CCM wote wana haki ndani ya Chama cha Mapinduzi. Watapimwa kwa sifa, watapimwa kwa vigezo, na sio sahihi mtu kumbagua. Maanake kuna watu wanasema mihindi imezidi, kwani Wahindi sio wana CCM? Waarabu wamezidi, kwani Waarabu wana CCM? Chama chetu hakina hivyo bwana. Kuna vikao vitawapima, vitawajadili kwa sifa. Maana hivi viti maalum, hivi viti vya ubunge na uwakilishi kabla ya yenu walikuwa navyo wenzenu, na wao wakaondoka, na nyinyi mliokuwepo sasa hivi hatutaki fitna. Fanyeni kazi, kama mmefanya vizuri, mashahidi wenyewe watu wapo. Sisi atakayepitishwa hatutombagua mtu tena. Tutoe indhari. Bahati nzuri kwa hapa Zanzibar, sekretarieti ya kamati maalum ndio chombo cha mwisho. Mkoa na wilaya wakifanya wanapotaka wao, sisi ndio wa mwisho. Tutayakataa mapendekezo yao, tutaandika ya kwetu. Angalizo, katibu wa mkoa, wilaya na wengine, mtende haki, msende kubeba watu kabisa. Maana kuna kamati za siasa nyingine zinataka kuwaonea watu. Wapeni watu wagombee fursa, wapeni watu watimize haki yao kwa mujibu Wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nilikuwa nataka nisisitize hilo tu. Hatuna masara kabisa kabisa, na tushakubaliana na mmemsikia, hatukuanza kwenu ziara hii. Tumewaambia watu wazi kabisa, itakapopigwa ndivyo itakapochezwa, au sio? Tumetangaza tarehe 1 mwezi wa 5 zitatoka fomu na kurejesha itakuwa tarehe 15, lakini hatukuruhusu kuanza kampeni aina yoyote. Bado majimbo haya yana wabunge, bado majimbo haya yana wawakilishi na madiwani. Tusubiri mpaka bunge livunjwe, tusubiri mpaka baraza livunjwe, ndipo chama kitasema sasa ruhusa kupita pita. Tukigundua kuna mtu anapita kwenda kuwachafua wawakilishi kwenye maeneo yao na wabunge, huyo mtu ameshajiondoa mapema, hatutoitizama hata fomu yake. Na tumemwaga mazaeka kibao na watu wa usalama kwenye majimbo yote haya. Niwaombe watiania wote, subirini, chama kitatangaza na kila mtu mwenye haki yake atapata. Mimi mgeni rasmi nilikuwa nisisitize hizo, nisisitize wakurugenzi wa uchaguzi, kamati zetu za siasa zitende haki, wasiwatengezee watu makosa ambayo ya kutengeneza.